Jeshi la wananchi, mnafaa kuelewa nini maana ya jeshi la wananchi. Nini maana ya kusema jeshi la wananchi? Hiyo mnafaa mfikirie na muelewe na mrudie. Jeshi la kujenga taifa, jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi maana yake ile jeshi iliundwa kulingana na kutokana na misingi ya wananchi. Kwa wananchi wanapokuwa katika shida, wale ndio wa kuwasaidia, wale ndio wa kuwakilisha. Sasa tuliona jeshi la wananchi imegeuka kuwa jeshi la serikali. Jeshi la wananchi imegeuka kuwa jeshi, na ndio maana katika katiba hata kama ni mbovu waligawa executive, kwamba kuna huu muhimili wa dola, muhimili wa polisi, muhimili wa mahakama. Walitenganisha kwa sababu dola saa zingine inaweza taka kufanya mambo yake ikanyonya na kunyanyasa raia na wananchi, kwa sababu saa zingine tunaweza pata rais ama kiongozi kichaa ambaye anajali maslahi yake, anataka kuangamiza wananchi wake. Sasa ndio maana sasa jeshi la wananchi lilikuja upande huo sasa kuhakikisha wananchi hawatanyanyaswa, wana wawakilishi wao. Lakini sasa tunaona jeshi letu limekuwa tofauti, ni jeshi la serikali, ni jeshi la kupiga wananchi. Sasa tunaomba katiba mpya ambayo itaweza kugawa hizi vitu vizuri. Jeshi iwe haitegemei hata chochote kutoka kwa serikali kuu. Ndivyo watakaweza wajisimamie wenyewe, wajilipe wenyewe, wajiajiri wenyewe, serikali isihusike. Kwa sababu ndio shida tunaona sasa, ndio jeshi la wananchi pia limekaa upande wa serikali. Wananchi wananyanyaswa, wananchi wanapotea. Wewe jeshi la polisi, jeshi la wananchi, mwananchi wako anapotea na wewe ndio unafaa umhakikishie usalama. Wewe ndio unaweza sasa uko nyuma ya serikali, kwa sababu serikali ndio ilikuajiri. Hatutafika. Yeah. Kwa wale watu ambao walienda shuleni, mnajua wakoloni jinsi walivyokuja kututawala, na wakati wanatutawala, wakati wanataka kuondoka, bado walihakikisha kwamba sisi hatutawazuru na hatutakuwa na visasi katika mioyo yetu. Na ndio maana ukijaribu kuangalia wakoloni walivyokuja, walikuja na akili kututawala. Lakini baadaye walivyotaka kuondoka, walifikiria pia maisha yao baadaye, sisi tutalipiza kisasi. Wakaja na neno la Mungu, wakaja na biashara, wakaja tena na trade, Bible, walikuja tena na nini, vitu vitatu, lakini walikuwa wanatumia mbinu. Sasa hii mbinu, kuna mbinu inasukwa itumike juu ya Tundu Lissu. Watu wamwangamize Tundu Lissu, taifa lichafuke, wapate chao. Sasa sisi tunasema hivi, ongezeni ulinzi juu ya Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu kuna watu wanampangia mabaya kuchafua nchi, kwa sababu ni ukweli ni kumuua Tundu Lissu. Labda tu niwaombe jeshi la polisi la Tanzania, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, tunawaomba kwa heshima kubwa sana, msije mkawa upande ama chanzo cha kuharibu amani ya nchi, ya kuharibu amani ya taifa. Tunawaomba. Tunaona sasa hivi wanasiasa wameteka jeshi la polisi, wameteka jeshi la wananchi, kuwatumia kwa ajili ya maslahi yao. Naomba jeshi la polisi msimamie kazi yenu, msikubali nyie kuwa chanzo cha kuvuruga nchi. Siku zote serikali inavyoamua kuchukua hatua ya kunyanyasa wananchi wake, jeshi la polisi inafaa Ingie upande wa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wengi kuliko hao viongozi. Hao viongozi ambao wanalinda maslahi yao wanaweza fika 100 ama 50, lakini wananchi ambao wataenda kuumia machafuko yakitokea ni wengi zaidi. Tunaomba jeshi la polisi, msije mkakubali kutumika kuharibu amani ya nchi, mpewe maagizo ya kuumiza raia, ya kuumiza wananchi na wanasiasa. Tunaomba hili kwa kuomba, tunaomba sana mzingatie kazi yenu, msije mkawa chanzo cha kuchoma taifa.
Wazumu. Unajua kuwazumu watu eh? Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi. Jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Sasa taifa letu linapita kwenye mtihani mwingine, tukiwa na changamoto kubwa.
Serikali iache madharau. Serikali mwache madharau. Mnafanya madharau sana kwa watu. Mnafanya madharau kubwa sana. Hamwezi sema watu wanatekwa, hani haiwahusu na haiwaumi. Na hakuna mtu yoyote mlimshika akiwa na kundi, akiwa na silaha, akiwa na mipango hata ya kuchoma ofisi ya kijiji. Hakuna hata mmoja. Ni kuongea tu. Watu wakiongea tu. Alafu madharau makubwa, mjue nyie mnapumua kwa sababu ya kodi ya wananchi. Hiyo mjue mnapumua kwa sababu ya kodi ya wananchi. Na wananchi wakikasirika, wakatae kulipa hizo kodi, hizo pesa mtaenda kuchukua wapi sasa? Mwanze kunyanyasa watu. Wacheni madharau. Mnapumua kwa jasho ya wananchi. Watu wote ambao wameandikwa serikalini ni wanatumia jasho ya wananchi. Wanasiasa mnatumia jasho ya wananchi, kodi. Wale watu pale ambao wanauza nguo, wanauza maduka, wanauza baa, wanauza sijui nini, wale ile leseni zao ndio inawapa serikali pesa, na ndio mnawaletea madharau makubwa, mnatuletea aibu, aibu. Unashangaa mkutano jeshi la wananchi, jeshi la wananchi. Tanzania imechangia jeshi katika muungano wa SADC kuleta amani Kongo. Wanaona hatari ambayo iko katika nchi yao, hawawezi kuzuia. Wanangoja ije ndio sasa ndio wachukue hatua. Nani amewadanganya? Hata Kongo waliona hiyo dalili. Waliona hiyo dalili. Kongo waliona hizo dalili ya kutoelewana, makundi ikaanza polepole, makundi makundi makundi, mpaka sasa Kongo haitawaliki. Mpaka tunatoa jeshi ikalinde Kongo. Hapa kwetu tunaona hatari, jeshi la wananchi hamwezi simama kutetea raia, kutetea nchi kabla haijavurugika. Hamwezi, mnangojea ichafuke ndio sasa mtumie, sasa ndio sasa hata sielewi. Mjaribu kama jeshi la wananchi kukaa upande wa wananchi. Kelele ya wananchi, na nyie msikilize hii kelele. Hakuna mtu kichaa, si Watanzania wote si vichaa, walalamike wote, walalamike wote, walalamike. Kuna shida mahali, na nyie sikilize. Mkiona yule mtu anavuruga nchi, huyu kabisa anavuruga nchi, huyu huyu huyu, na ni mmoja tu na mnamjua huyu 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 ndiye anavuruga nchi, huyu ndiye anapanga serikali. Kwani Kikwete si alistaafu? Kikwete si anapata mafao ya ustaafu na mke wake? Sasa unaona kila siku yeye ndiye anapanga serikali. Anawaambia paka anawaambia rais, tumekuhakikishia hakuna mbunge yoyote ama diwani yoyote wa chama kingine, hatuchanganyi pumba. Yeye ni nani na alishamaliza kazi yake? Mbona asiache nchi? Yeye alimaliza wakati wake kabisa. Mnajua yeye ndiye anafuru. Badala mdhibiti yeye, mnakuja kudhibiti sijui wananchi wakiongea.
Jeshi la polisi, jeshi la wananchi. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you.